Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Upande wa klabu ya Simba wanafahamu kwamba msimu ujao watacheza michezo ya kimataifa. Simba ina mipango ya kufanya makubwa huko michuano ya kimataifa, lakini pia ili uweze kufanya vizuri huko ni lazima uwe na wachezaji wenye ubora. Simba imepanga kufanya sajili ambazo zitakuwa zenye mvuto, lakini pia sajili ambazo zitakuwa ni kubwa, sajili ambazo pia zitaweza kuwasaidia malengo ambayo wameweza kuyapangia. Mabosi wa klabu ya Simba kwa sasa wapo sokoni kutafuta nyota wapya watakaowasajili dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa, ili kuongeza makali ya kikosi hicho msimu ujao na kutimiza lengo lao la kufuzu hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Eneo ambalo klabu ya Simba wamelianza ni la ushambuliaji wa kati. Kutokana na mshambuliaji John Raphael Bocco, Meddie Kagere kutoka nchini Rwanda pamoja na Chris Mugalu kushindwa kuonyesha cheche zao kama ilivyotarajiwa msimu huu. Mabosi hao wa Simba wametua kwa Mkongoman anayechezea timu ya taifa ya Afrika ya Kati Cesar Lobi Manzoki, ambaye ni mfungaji anayeongoza kwenye ligi kuu ya nchini Uganda akiwa na mabao 18. Mshambuliaji huyo anaichezea Vipers ya nchini Uganda ambao tayari ni mabingwa wa ligi kuu nchini humo iliyomalizika wikendi huu. Wakati huo pia Lobi Manzoki anasubiri kucheza fainali ya FA ya hapo nchini Uganda. Lobi Manzoki ni mshambuliaji ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu akiwa na mabao 18 na kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Simba wamemtazama tangu msimu ulipokuwa unaanza mpaka mwisho kutokana na uwezo wake mkubwa, basi mabosi wa klabu hiyo wameanza kumtazama kwa ajili ya kumchukua moja kwa moja. Lobi Manzoki ambaye alianza kucheza klabu ya Dauphins Noirs mwaka 2011 huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baadaye akajiunga na klabu ya Maniema mwaka 2017, baadaye mwaka 2018 akachezea klabu ya AS Vita, baadaye mwaka 2020 ndipo alipojiunga na klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda. Manzoki ni mshambuliaji mwenye uwezo wa hali ya juu, anaweza kufunga magoli ya vichwa, lakini pia mguu wa kulia pamoja na wa kushoto. Hivyo Simba endapo wakaweza kumnasa, basi utakuwa ni usajili bora kutokana na uwezo wake namna ambavyo ulivyo. Tayari timu ya taifa ya Afrika ya Kati ameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, hivyo Simba imeona sasa ni rasmi iweze kumchukua mshambuliaji huyo. Kwa upande wako, Manzoki ni mfungaji bora ndani ya nchi ya Uganda. Unadhani akitua ndani ya Simba ataweza kuonyesha kama kile ambacho amekionyesha ndani ya ligi kuu ya nchini Uganda? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.